Barack Obama was elected the 44th President of the United States in 2008, becoming the first African American to hold the office.
Leo tutaangazia historia ya moja kati ya viongozi mashuhuri duniani, kiongozi aliyewahi kufanya vizuri katika uongozi wake kwa kipindi cha miaka 8, Barack Hussein Obama wa pili, ambaye alizaliwa Agosti 4 mwaka 1961, mwaka ambao Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Obama alikuwa rais wa 44 wa Marekani. Ni Mwafrika Mwamerika wa kwanza kushika wadhifa huo na pia mtu wa kwanza mwenye kuzaliwa Hawaii kuwa rais wa Marekani. Baba yake Obama alikuwa Mjaluo wa Kenya aliyeiaga dunia mwaka 1982. Mzee Obama alitoka mkoa wa Nyanza nchini Kenya, akaenda Marekani masomoni. Ndipo alipokutana na mama yake Obama anayejulikana kwa jina la Ann Dunham kipindi anasoma huko Marekani. Mama yake Obama alikuwa Mwamerika mzungu kutoka jimbo la Kansas aliyeaga dunia mwaka 1995. Wazazi wa Obama walioana wakati ndoa kati ya watu weupe na weusi bado ilikuwa marufuku katika sehemu za kusini za Marekani, lakini hata hivyo wazazi hao waliachana baada ya miaka miwili na mtoto wao Barack Obama alibaki na mama yake. Lakini baadaye mama yake aliolewa tena kwa mara nyingine na aliolewa na mwanafunzi kutoka Indonesia aliyejulikana kwa jina la Lolo Soetoro, na baada ya kumaliza kusoma akamfuata aliporudi kwao Indonesia, na maanisha alimfuata huko huko kwao. Hivyo Barack aliishi Jakarta hadi mwaka 1971 aliporudi Marekani na kukaa na babu yake huko Hawaii hadi alipomaliza shule ya sekondari. Barack Obama ana dada yake mmoja kutoka ndoa ya pili ya mama yake na baba yake wa kambo kutoka Jakarta, Indonesia. Lakini baada ya Obama kumaliza masomo yake ya sekondari, aliamua kusomea masuala ya siasa na sheria katika vyuo vya Occidental huko Los Angeles, Columbia na New York. Baadaye akaenda kusoma katika chuo kikuu cha Harvard. Mwaka 1991 alimaliza kwa shahada ya daktari. Mwaka 1991 huo huo, baada ya kumaliza shahada ya kwanza, Obama alirudi Chicago alipopata kazi katika ofisi ya mwanasheria, huku pia akifundisha kozi za sheria katika chuo kikuu cha Chicago, na alihudumu hapo kwa kipindi kirefu mpaka mwaka 1996 alipochaguliwa kuwa seneta wa bunge la Illinois. Baada ya kuwa seneta, Obama alisaidia kupitisha sheria mbalimbali, moja iliyoimarisha kanuni za fedha. Alianzisha kampeni ya kupanua huduma za afya kwa familia maskini na kurekebisha sheria za haki za uhalifu.
This is our time to put our people back to work and open doors of opportunity for our kids, to restore prosperity and promote the cause of peace, to reclaim the American dream and reaffirm that fundamental truth that out of many we are one, that while we breathe, we hope, and where we are met with cynicism and doubt and those who tell us that we can't, we will respond with that timeless creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can.
Mnamo mwaka 2004, Obama alichaguliwa katika Senate ya Marekani akimshinda mwanachama wa Republican aliyejulikana kwa jina la Alan Keyes katika kinyang'anyiro cha kwanza cha Senate ya Marekani, ambapo wagombea wawili wakuu walikuwa wa Amerika waliokuwa na asili ya Afrika. Alipokuwa akifanya kampeni ya Senate ya Marekani, Obama alipata kutambulika kitaifa na kimataifa kwa kutoa hotuba kuu katika mkutano wa kimataifa wa kidemokrasia mwezi Julai mwaka 2004. Hotuba hiyo iliibua masimulizi ya kibinafsi ya wasifu wa Obama yenye mada ya kwamba Wamarekani wote wameunganishwa kwa njia zinazovuka kisiasa, kiutamaduni na tofauti za kijiografia. Hotuba hiyo iliinua kumbukumbu za Obama ambazo wakati mmoja hazikufahamika kwenye orodha zinazouzwa zaidi. Na baada ya kuchukua madaraka mwaka uliofuata, Obama haraka akawa mtu mkuu katika chama chake, na ilipofika mwaka 2006, Obama alipanga safari ya kutembelea nyumbani kwa baba yake Kenya mnamo mwezi Agosti, hatua iliyopelekea kuvutia vyombo vya habari vya kimataifa na nyota ya Obama iliendelea kung'aa. Mnamo Februari mwaka 2007 alitangaza katika jimbo lake la kale huko Springfield, Illinois, ya kwamba angetafuta uteuzi wa rais wa chama cha Democratic wa mwaka 2008. Katika kampeni ya kitaifa ndani ya chama chake alifaulu kumshinda mgombea mwenza Mama Hillary Clinton, ambapo tarehe 28 Agosti mwaka 2008 aliteuliwa na mkutano wa chama cha kidemokrasia kuwa mgombea wa chama hicho katika ngazi ya urais. Katika uchaguzi wa Novemba mwaka 2008 alimshinda mgombea wa chama cha kijamhuri Senator John McCain. Baada ya ushindi wa urais, Barack Obama aliongoza kama rais wa Marekani tangu Januari mwaka 2009 hadi Januari mwaka 2017 na alifanikiwa kuiongoza Marekani kwa awamu mbili mfululizo. Akiwa rais, hatua za muhula wa kwanza za Obama zilishughulikia msukosuko wa kifedha wa mwaka 2007 na 2008 na kujumuisha kichocheo kikuu cha kuongoza uchumi kutokana na kuwa ulikuwa umedorora na kufanya uchumi kuongezeka kutokana na kupunguzwa kwa ushuru wa mambo mengi aliyokuwa ameyaweka Rais George W. Bush. Lakini pia alirekebisha sheria ya huduma za afya, mswada mkuu wa mageuzi wa udhibiti wa fedha, na mwisho alifanya uwepo mkubwa wa jeshi la Marekani nchini Iraq, ambapo aliamuru operesheni ya Neptune Spear, operesheni ya uvamizi iliyomuua Osama bin Laden ambaye alihusika na mashambulizi ya Septemba 11. Lakini pia Obama alipuuza mtindo wa George Bush wa kukabiliana na waasi na kupanua mashambulizi ya anga na kutumia sana vikosi maalum, huku akihimiza utegemezi zaidi kwa wanajeshi wa serikali mwenyeji. Pia aliamuru ushiriki wa kijeshi nchini Libya ili kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka 1973 lililochangia kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi. Katika muhula wa pili, Obama alimshinda mpinzani wake wa chama cha Republican Mitt Romney katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2012. Katika muhula wake wa pili, Obama alifanikiwa katika mambo mbalimbali hasa ya ulinzi wa mazingira baada ya hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia alitia saini mkataba wa Paris, mkataba mkubwa wa kimataifa wa hali ya hewa na agizo kuu la kudhibiti utoaji wa carbon. Obama alisimamia utekelezaji wa sheria ya huduma ya bei nafuu na sheria nyingine zilizopitishwa katika muhula wake wa kwanza. Alijadili makubaliano ya nyuklia na Iran na kurejesha uhusiano wake wa kawaida na Cuba. Kwa upande mwingine, alifanikiwa kupunguza idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan katika wakati wa muhula wake wa pili, ingawa wanajeshi wa Marekani walibakia nchini humo katika kipindi chote cha urais wake. Obama alikuza na kujumuisha kwa Wamarekani wa LGBT na kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyeketi kuunga mkono ndoa za jinsia moja hadharani. Katika maisha yake, Obama alifanikiwa kuwa na watoto wawili ambao ni Malia Obama aliyezaliwa tarehe 4 Julai mwaka 1998 na mtoto wa pili alijulikana kwa jina la Natasha Marian maarufu kwa jina la Sasha Obama. Alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2001 na mama yao anaitwa Michelle Obama. Na mwisho, Obama aliondoka madarakani Januari 20 mwaka 2017 na anaendelea kuishi Washington DC. Wanahistoria na wanasayansi wa siasa Wamekuwa wakisema kuwa miongoni mwa daraja la juu katika vyeo vya kihistoria vya marais wa Marekani ni maktaba yake ya uraisi katika upande wa kusini wa Chicago iliyoanza kujengwa mwaka 2021. Tangu aondoke madarakani, Obama ameendelea kuwa na shughuli za kisiasa akiwapigia kampeni wagombeaji katika chaguzi mbalimbali za Marekani, ikiwa ni pamoja na jitihada za Biden za urais wa mwaka 2020, na sasa yupo upande wa Kamala Harris ambaye anachuana vikali na Donald Trump. Nje ya siasa, Obama amechapisha vitabu vitatu vinavyojulikana kama Dream from My Father cha mwaka 1995, The Audacity of Hope cha mwaka 2006 na A Promised Land cha mwaka 2020. Yapo mambo mengi sana ambayo Barack Obama aliyafanya, lakini hatuwezi tukayataja yote tukamaliza. Hii inaitwa Untold Stories ya Clouds Digital. Jina langu naitwa Master Jimmy.